Kuna vitu inabidi ni bao sasa hili la asubuhi, changanya chuma unoa chuma. Dalili kwamba biashara yako inakuwa na nini cha kufanya ukiona hivyo? Dalili kwamba biashara yako inakuwa na ufanye nini? Kama unaona dalili hizi msikilizaji, katika biashara yako, hongera sana na kuvulia kofia. Hiyo ni ishara kuwa biashara yako inaanza kukua kwa msingi imara. Wekeza nguvu zaidi. Kitu cha kwanza ni mauzo yako yanaongezeka taratibu. Ukiona mauzo yako yanaanza kuongezeka taratibu, wewe uko sawa. Ukiona wateja wanaongezeka na mapato yako yanapanda, hata kama si kwa kasi kubwa, usiwe na shida. Nini cha kufanya wakati ambapo unaona vitu hii indications zinakuja? Anza kuweka rekodi sahihi ya mauzo ili ujue mwenendo wako. Weka rekodi. Tumia ongezeko hilo kupanga kuwekeza tena kwenye bidhaa au matangazo. Ndio maana tunakueleza kila wakati tutuletee matangazo, kwa sababu tunajua kuna biashara, lakini wewe huoni hiyo. Wewe unaona kwamba sasa nitapeleka pale, wewe leta tukuwekee matangazo yako kwenye website, tukutangazie hapo kwenye redio, tukusambazie matangazo yako. Leta biashara. Lakini utatulipa kwa sababu pia sisi tuko business. We are telling you because we know what we are saying. Lakini watu huwa hawapendi kujua, hawapendi kuona. Hata bado nishafungua kioski yangu mahali, watu wajua nini? Wewe lete tukutangazie unauza maji mahali fulani. Lete tukutangazie kwamba unauza chuma mahali fulani. Lete tukutangazie watu wajue kwamba tukiwa mtaa fulani tunaweza nunua kitu fulani mahali fulani. Wateja wanarudi tena. Ukianza kuona mteja ameenda na amerudi, wateja ambao unawahudumia walianza kurudi zaidi ya mara moja, na wanawashawishi na wengine na wanakuletea marafiki, hiyo ni dalili biashara yako inakuwa. Nini ufanye? Ndio maana nimekueleza kwamba nakupatia bao na nakupatia chuma. Kwa sababu bao nimekuelezea kwamba wateja ambao unawahudumia walianza kurudi zaidi ya mara moja na unawashawishi wengine na wanakuletea marafiki, hiyo ni dalili biashara yako inakuwa. Sasa chuma, nini ufanye? Unda mfumo wa uaminifu. Tengeneza huu ofa au zawadi kwa wateja wa kudumu. Wateja wamekuja wa kudumu, mbona usiunde ofa uwapatie? Mbona usiwapatie zawadi? Na boresha zaidi huduma nzuri. Sikiliza mrejesho wao. Wamekuja na mrejesho, hapa hivi ilikuwa hivi na hivi. Usipuuzilie malalamiko yao, nafanyia kazi hiyo, kwa sababu hayo malalamiko yao ni silaha yako ya ukuaji. Yeah. Ndio maana kila wakati wewe unaeleza hapa hivi, andika barua pepe. Kuna mtu ambaye alisema lete marriage mathematics asubuhi, kwa sababu hamjakuwa na live broadcast, hamjaweka pale mtu, lete asubuhi. Nilisikiliza hiyo sauti na nikabaki nimeanza kufanya marriage mathematics asubuhi kwa mtindo wa asubuhi wa kutofunguka funguka sana, kwa sababu usiku tutafunguka sana. Namba 3, unaanza kupata mapendekezo, referrals. Unaanza kuona mtu anakuwa referral, anarefer mtu. Wateja wako wanakutangaza bila wewe kuwaomba. Wateja wanakutangaza tu. Kwenye chuma sasa, unaoa chuma. Nini cha kufanya? Shukuru na thamini wateja wao. Unaweza kutengeneza zawadi ya wanaofanya hivyo. Unawapatia zawadi kwa kuwapa motisha ndogo kama punguzo au zawadi. Unaweza wapunguzia bei. Unaanza kupata changamoto mpya. Unapata changamoto mpya. Mauzo yanapoongezeka lazima. Lakini pia unahisi pressure mpya. Muda hautoshi, unahitaji wafanyakazi au mfumo bora zaidi, au mtaji hautoshi, unahitaji kuongeza. Kwa mfano sisi kuna wakati ambapo tunataka kuwa na watangazaji wa kusoma taarifa. Mimi nijiondoe kusoma taarifa, niandae tu makala kama ya BAO la ASUBUI, chuma unaoa chuma, mtu wa kufanya Good Morning Africa, mimi nibaki nimejitoa hapo, watu wa kusoma taarifa. Kuna changamoto zitakuja ambazo zinahitaji niweze kuwa na manpower, ama shirika hili kuwa na manpower. Hatutabaki tumebaki tu mahala hapa, hapana. Tutakuwa tunasonga kwenye viwango na lazima tukuwe na watu ambao wanafanya kazi, ambao wanaelewa kazi na kubeba maono kwenye eneo ile kuelekeza kwingine. Nini cha kufanya? Chukua hatua ya kuandaa mifumo, systems. Systems ni very very important.
Systems ni very very important. Kama shirika tunaandaa systems ambazo tunajua kwamba hizi systems ziko wako vizuri, wale ambao watakuja wanabeba tu system ikiwa na system, andaa systems badala ya kufanya kila kitu mwenyewe. Itafika mahali mimi sitakuwa nafanya hata kitu. Ni kwa director kukuzuku, lakini nimeandaa system ambazo zitakuwa nafanya kazi. Lakini kama changamoto ni mtaji, tafuta vyanzo vingine vya kupata mtaji. Namba 3, inatambulika zaidi. Sasa hivi mimi sina shida wakati ambapo mtu sasa hivi nikipata client na nimwambie aenda Google tafuta Radio Fortune Africa. Kama ni wapi ni wapi, anajua tu atapata, najua tu atapata. Kama chukua hiyo link tree, hapo ndio tumeweka kila kitu chetu. Yeah. Hapo ni kama supermarket ya Radio Fortune Africa ama shirika hili. Wewe unapata tu vizuri. Ama ingia Google, tafuta Google. Siwezi sasa kumwambia tafuta sijui tunakuanga wengi, hapana. Tumejiweka kando, kuna watu wengine. Tunajulikana kwamba Radio Fortune Africa iko hapa. Watu wanaanza kukutaja, kukufuata kwenye mitandao na kuuliza kuhusu huduma zako au hata kutafuta wao wenyewe. Nini cha kufanya jamani? Boresha branding yako kama logo. Logo na kuna pale, kuna gold pale, kuna blue pale, kuna white na kuna red. Yeah. Kuna red, kuna blue, kuna gold, kuna white. Logo, unaangalia logo hii logo inakupiga tu macho. Nani hataki gold? Hiyo namna gani? Maudhui yetu tunaona kwamba we are here to impact you, we are here to empower you, we are here to inspire you. Tunakupatia ukweli ambao ni cream ya ukweli na burudani. Sasa ukitupata tu mtandaoni wanakuchua matangazo zaidi. Hakikisha huduma zako zinabaki bora, usiharibu jina lako wakati wa kukua. Ndio maana tuko very makini sana kama brand. Hatuwezi taka tuanze kwa wrong footing. Tunafanya kazi kiprofessional. Namba 6, unapata fursa mpya. Partnerships au collaboration. Unapata kwamba tunasema tuko na washirika. Hao washirika wanaendana. Wakati ambapo tulianza kama kutangaza taarifa, kabla hujapata washirika, tulikuwa tunatangaza taarifa saa 12 asubuhi, natangaza taarifa saa 7, tangaza taarifa saa 12 jioni. Wewe taarifa muda wa saa 12 jioni badala ya saa 1. Kwa sababu angalia partnership wetu ama collaboration wetu ni akina nani? Kama kuwatumia tulikuwa tunajua kwamba ni akina nani. Wakati Nuhu anajenga safina hakujenga ikinyesha. Watu wanataka kushirikiana na nawe kwa kuuza, kutangaza au kufanya miradi pamoja. Nini cha kufanya? Chagua fursa zenye faida zinazolingana na maadili ya biashara yako. Usikubali kila ofa bila kufanya tathmini ya kina. Mimi nimeitwa kazi na watu wengi sana. Hata hivi ninazungumza kuna watu ambao wanasema kuja utufanyie kipindi hiki, kuja ufanye hivi na hivi na hivi, kuja hivi hivi hivi. Hapo bwana. Yeah. Lai, sasa niko focus ku build up Radio Fortune Africa. Yeah. Niko focus ku build up Radio Fortune Africa. Niko focus ku build up hii shirika. Unajua sasa hii nikubali ofa nitakuwa nimechanganya mguu. Na kitambo nikuje kupika hapo watakuwa wamenisahau sana. Yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya na kuna vitu ambavyo kweli inabidi kweli it's like it's a sacrifice, by the way. It is a sacrifice. Yeah. It's a sacrifice. So that you can see a vision to come into fulfillment, you have to sacrifice. Kuna vitu ambavyo namna hiyo utaona kwamba hii ni kama unataka kutoka kwa mstari, unataka kunichanganya miguu. Namba, unadhibiti fedha zako vizuri zaidi. Sasa unajua pesa inatoka wapi na inaenda wapi. Wewe ni mfanyabiashara, lazima ujue pesa inatoka hapa inaingia hapa. Unajua matumizi ya pato lako, unaweka akiba na unajilipa kama mfanyakazi wa biashara yako. Pesa imeanza kuingia. Mimi nikose kujilipa, nitajilipa na nitaenda holiday. Na tena sio holiday hivi hivi, niende nipigwe na upepo tu polepole, nisikie upepo ikiniingia niko holiday. Kwa sababu kuna wakati ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kulima, sio wakati wa kukula.
Wakati wa kukula ukifika, nitaenda holiday. Hata kama ni kwenda kupanda ndege nitaenda holiday. Why? Because ni wakati wa kukula. Lazima nijilipe. Sasa pesa hapana. Sasa bwana, jilipe wakati ambapo pesa zinaingia. Wewe pia ni mfanya kazi katika hiyo biashara. Lazima ujilipe. Nini cha kufanya? Tumia mfumo wa uhasibu. Weka pale watu ambao wanafanya accountant, wanakaa pale, kazi yao ni accountant ama accounting director. Wako pale, kazi yao ni kufanya hiyo kazi ya uhasibu. Tumia mifumo ya kukusaidia. Kama anaweza kuwa na business soft, kuuza, labda ni kuuza business. Mtu anaenda shangaa anasema nini? Ama THL labda ni app. Unazungumza hiyo ni malugha gani? Mimi nakusaidia sana. Hizi zitakusaidia kutambua tofauti kati ya mapato, faida na mtaji. Mapato ndio hii, faida ndio hii, mtaji ndio hii. Mimi ni mtoto wa mfanyabiashara. Mama alikuwa mfanyabiashara sana. Katika miaka yake pia anapiga hesabu zake vizuri sana. Chukua kalamu hesabu yake na ilikuwa zinaingiana. Nimezaliwa na kukulia mazingira ya wanabiashara. Na lazima ujue mapato ndio hii, faida ndio hii, mtaji ndio hii. Watu wengi sana huwa wanakula sana mtaji. Wakishamalizana mtaji hata faida itakuja, hawatapata mapato. Ndio maana mimi hupenda kusema usikule mtaji wakati ambapo watu wanakula nini faida. Wewe utafikiri utavuna wakati ambapo umekula. Mapato, faida, mtaji ndio hii. Usikule mtaji. Nini dalili kati ya hizi ambazo nimekuzungumzia tayari unaiona kwenye biashara yako? Ndio swali naweza kuuliza. Ni ipi bado inakupatia changamoto? Mimi ningependa tu niandikie radiofortuneafrica@gmail.com. Andika tu barua pepe. Andika barua pepe ni pale nikumbana na barua pale hivi nijue naweza saidiana aje namna gani. Nimekusaidia bao hapo hivi, nimekupiga bao na nimekusaidia na chuma unaoa chuma. At least we are good to go. Sina la ziada. Kirejea na kupatia hapo hivi kiziba mkongo.